Ya, bwana, jana shirika la reli Tanzania TRC liliomba radhi kufuatia tukio la kukatika kwa umeme ghafla wakati wa safari ya kutoka Dar kwenda Dodoma kwa reli yetu ya standard gauge ambayo inaendeshwa kwa njia ya umeme. Sasa tukio hilo lilitokea mishale ya saa 2 usiku ambapo taarifa zinasema kwamba abiria ilibidi wakae takriban masaa 2 kusubiria umeme ukae vizuri. Sasa hitilafu hiyo bwana, kwa mujibu wa duru za kitaalamu wanasema kwamba zilisababishwa na wanyama wadogo ikiwemo ngedere na bundi ambao waligusa nyaya hizo na zikasababisha hitilafu. Na hiyo ni taarifa rasmi kabisa ambayo imetolewa leo Julai 31 na mkuu wa kitengo cha uhusiano hapo TRC Bibi Jamila Mabruk. Sasa hali ya umeme wa treni kukatika kama hivi sio taarifa nzuri, lakini ni jambo ambalo ilibidi serikali yetu na shirika ijiandae nalo, kwa sababu ukifuatilia nchi ambazo zina treni kama hizi za standard gauge ambazo zinapita kwa njia ya umeme, hasa kwenye misitu na maeneo ambayo yana vichaka, hali imekuwa hivyo hivyo. Ukiangalia nchini India ilisha kutokea hali kama hiyo na ilisababisha treni zisipite kwa muda mrefu, ambapo mwaka 2015 wao walijiandaa wakajipanga, walifunga mfumo wa kengele fulani za kiumeme ambazo treni ikiwa inakaribia kengele hizo huwa zinapiga na kufukuza wanyama wao kwenye njia ya reli. Sasa Tanzania hili kwetu ni changamoto mpya, ndio kwenye maendeleo kuna changamoto mpya pia ambazo tunakutana nazo, lakini hali hii ni ya kuitazamia na kujiandaa, kwa sababu tusipoziba ufa leo, kesho na kesho kutwa tutegemee kwamba wanyama hawa wataendelea kusababisha hitilafu ya umeme zaidi na zaidi na kuharibu ufanisi wa standard gauge. Maanake kama jana mizigo ilichelewa kwa masaa 2, abiria walichelewa kwa masaa 2, manake mtu anaona ni bora apande basi. Sasa ufanisi mzuri unatokana na kujiandaa. Najua hapa kitengo cha risk management wanatakiwa kufanya kazi kama hizo. Sasa ukicheki mitandaoni kuna baadhi ya wanyama kwa kusaidiana tu, kuna baadhi ya wanyama ambao wameonekana wakiongoza kwenye kukata umeme hasa kwenye treni na hata zile njia za umeme zinazoingia mjini, kwa sababu pia kuna matukio ambao kuna nyani walisababisha umeme ukatike kwenye baadhi ya majiji mpaka siku 6. Umeona? Sasa kuna baadhi ya wanyama ambao wametajwa ambao wanasababisha sana kukatika kwa umeme huu hasa kwa njia ya reli. Wa kwanza ni kama alivyotajwa na TRC ni ngedere. Ngedere wanapenda sana kutembea kwenye rail line, lakini pia kwenye power line, hasa hata umeme wa majumbani. Wa pili ni panya. Panya anapita sana. Watatu bundi, wa nne ni kicheche. Bwana, tumejiandaje hapo? Comment hapo chini, endelea kusubscribe kwa makala kali na habari motomoto kila siku kupitia Ntate TV.